Mimi ndo mzee Masalo. Mimi ndio mzee Masalo.
Mbwembwe, wewe ni mdhaifu sana, na ndio maana nimepiga filimbi na umeweza kufika hapa. Hautaweza kupambana na mzee Masalo kwa sababu anaweza akatumia njia hii ambayo nimeitumia mimi, aidha akakudhuru au akakumaliza kabisa. Sasa basi, jaribu kudhibiti hisia zako ili uweze kujiongoza.
Kuna mambo mengi sana, uchawi umezidi na kuna mambo ya kutisha. Kufuru, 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 kufuru,
Kwa nini hukuniambia kama kuna msiba? Ulidhamiria kunidanganya, si ndio?
Hapana kaka, ni kweli kabisa mimi nilikuitia kwenye swala la shamba, lakini hata ile tatizo lililotokea wewe ukiwa tayari uko njiani, kwa nilishindwa kukuambia kakaangu, nilihisi nitakuchanganya tu.
Kwa nahisi kwa hichi ulichokifanya hujanichanganya, si ndio? Huoni kama umenipa maswali mengi?
Naomba tu nisamehe.
Na huu msiba una tafsiri gani? Mbona sioni watu huko nje? Ina maana unaishi kibinafsi sana kana kwamba hakuna aliyeweza kuhudhuria hapa msibani.
Kakaangu, hichi kijiji sasa hivi kimebadilika, kipo tofauti na wewe ulivyokiacha. Masalo amekuja kukibadilisha hichi kijiji, yaani huruhusiwi kuhudhuria kwenye msiba wa mtu yoyote. Tatizo kama hili linapokukuta, unatakiwa upambane na familia yako tu, na ndio maana hata mimi kakaangu umenikuta nikiwa peke yangu, na ukikaidi basi hata wewe pia unakufa. Na ndio maana hata hapa umenikuta nikiwa peke yangu. Na hata hivyo yeye ndo ana mamlaka kusema kwamba mtu azikwe au asizikwe.
kufuru, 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 kufuru.
Nakusikiliza.
Tala, naomba unisaidie. Kakaangu anaumwa sana na sina kwingine pa kukimbilia zaidi yako. Naomba unisaidie.
Na huyo ungemchelewesha kidogo tu angepotea kwenye ulimwengu.
Na sababu ya haya yote ni wewe,
Unamaanisha nini mtaalamu?
kwa sababu wewe ndio umesababisha haya yote, na ungechelewa kidogo tu ungempoteza wewe kakako.
Naomba unisaidie.
Ujeuri na ubishi ndio uliokuponza wewe. Nilikwambia nini? Binti, habari yako?
Salama.
Mbona mimi sioni kama kuna usalama hapa? Binti mzuri sana ila mwepesi mno. Hem, nitafute.
Nikutafute? Nikutafute wapi?
Ina maana hujui kilinge changu kilipo?
Na kama ulijua kwamba tatizo hili litatokea mapema, kwa nini usingelizuia mapema?
Wewe ni mwenyekiti, umeshindwa nini kulizuia hili jambo?
Hebu nisikilize. Sasa hapa naongea kama mwenyekiti wa kijiji hiki niliyepewa dhamana na wananchi. Nyinyi yote mlinichagua kwa kura zenu kwa kishindo. Nataka huyu kijana atibiwe ili apone. Sijui unanielewa?
Na kama utazika bila ridhaa yake, basi kinachofuata kwako ni kifo. Hivyo ndio ilivyo kakaangu. Na hata hivyo, hichi kijiji sasa hivi kimebadilishwa jina kakaangu, kinaitwa kijiji cha Masalo.
Masalo, kwa nini? Ina maana amekuwa mbaya kiasi hicho? Kwa hiyo tunafanyaje dada?
Kaka, hilo swali gani unaniuliza mimi? Wewe ndo mwanamume.
Sawa, niachie mimi.
Wewe sio mwenyekiti, na hapa huwezi kuongea kama mwenyekiti. Hapa unaongea kama mwanakijiji wa kawaida.
Basi mimi naongea sasa kama mwanakijiji tu wa kawaida, sio tena mwenyekiti wa hili eneo. Kama mwanakijiji, iwe kwa amani tu. Basi huyu kijana atibiwe, atibiwe tu apone. Unajua haya mambo sio vizuri. Mimi sina matatizo na mtu yote hapa, na nyinyi, wewe mwenyewe mtaalamu unajua vizuri tu, Sina ugomvi na wewe mtaalamu, sina ugomvi na bwana Masalo. Nyinyi wote nawaheshimu na nawaogopa. Haya mambo yataisha lini? Kila siku watu wanakufa, kila siku tunazika. Kibaya zaidi, kila mtu anamzika mtu wake. Ni kijiji cha namna gani kinaweza kikaongozwa kwa namna hii?
Naomba unisaidie mtaalamu. Tusaidie. Tusaidie ya mambo yasiendelee. Tusaidie huyu kijana apone. Eh? Na sio kama nawaogopa, tunaheshimiana tu. Yaani katika mazingira ya kawaida tunaheshimiana tu. Mimi sina matatizo na nyinyi wote wawili. Eh? Lakini mnaonea watu wasiokuwa na hatia. Wewe ndio mtaalamu. Tunakuamini mpaka tumekuja hapa, sisi tunakuamini. Tunaomba tusaidie bwana. Eh? Eh? Na haya mambo kimsingi hata kwenye propaganda za siasa huwa inatokea, eh? Yule akibomoa wewe unajenga, eh? Na ndo faida ya kuwa na mtu kama wewe katika jamii zetu. Unajua serikali inathamini kila mtu na ndio maana inawapa vibali nyinyi vya kutibia, eh? Tusaidie bwana. Tusaidie mtaalamu. Eh? Mtaalamu wa kukata na shoka. Kijiji changu kina watu, miongoni mwa watu ambao naamini wana nafasi kubwa katika jamii ndani ya hiki kijiji, basi wewe namba moja. Hebu fanya kitu hapo. Fanya kitu tulimalize hili.
Machozi yako kwa muda huu hayana maana yoyote. Ujeuri wako, kiburi chako ndo kilichokuponza. Mimi haya niliyaona kabla, ndio maana nikakwambia mapema kwamba unitafute, ila ukapuuzia. Na ukiendelea hivyo utajikuta unapoteza ndugu zako wote.
Naomba mtaalamu nisaidie.
Unamjua aliyesababisha hivi ni nani? Huyo mzee ambaye mnamuogopa nyinyi kijiji chote.
Uchawi umezidi na kuna mambo ya kutisha. Kufuru, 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 kufuru. Mzee Masalo unaua watu kweli, Mzee Masalo unawatesa watu kweli, maiti unazifanya utakavyo wewe, kwa nini? Masalo punguza kufuru, kufuru, punguza kufuru, kufuru, punguza kufuru.
Sasa mwanangu, wewe hapo wasiwasi wako nini?
Mimi nimekuja kuambia wewe kama mzazi wangu ili uweze kunisaidia.
Kimboga, wakati wa mtu ukifika, hata uwe nani, huwezi kupinga kama Masalo amesema. Huyu anajipoteza poteza huko, anapotea potea, unahangaika. Wewe hiyo sio kazi yako.
Lakini baba, wewe ndio kunisaidia mimi, hakuna mwingine. Mimi nitaonekanaje hapa kijijini?
Mdomo uponza kichwa.
Mzee Masalo ndo sababu haya matatizo yote. Kingine, kanuni na sheria za hiki kijiji unazijua. Hakuna mtu anayeruhusiwa kutembea na viatu isipokuwa Mzee Masalo. Sasa ulipaswa umwambie ndugu yako kabla hajakanyaga hiki kijiji kwamba akifika avue viatu. Ila kufanya hivyo ulipuuzia pia.
Fanya kitu basi. Fanya kitu tulimalize hili. Wewe ni mtaalamu. Eh? Tusaidie bwana.
Yaani unaongea kama mtu wa maana. Binti, weka kwenye paji lako la uso. Alafu mwekee ndugu yako kwenye paji lake la uso. Fanya haraka. Omi. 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 Kaka. Huyo ni nani? Huyo ni nani?
Dadangu.
Hakikisheni hili halijirudii tena. Na nimewasaidia kwa sababu nimecheza na nyinyi toka utotoni.
Hayo sasa matusi. Wewe umecheza na mimi? Mimi nimecheza na dada yako.
Kazi yangu nimeimaliza. Nenda nyumbani.
Kuanzia leo kijiji hichi nakibadilisha kinakuwa kijiji cha Mzee Masalo.
Umekithiri kufuru, Mzee Masalo, wewe ndio uliofanya watu watembee peku kijijini. Tena wewe ndio uliofanya watu watembee tumbo wazi. Eti mgeni akija aje kwako kutoa taarifa, akitaka kuondoka aje kwako akuage. Kwa nini unaamua unachotaka, watu wote wakusujudie? Mzee Masalo unajifanya Mungu, kijijini wakuabudie. Ndani ya